Aya ya 48, kauli ya Mola mtukufu Subhana anasema, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi. Maneno haya Allah tabaraka wa taala alikuwa anamzungumza mtume wake. Khitabu hiyo alikuwa anamzungumza mtume wake, ili maneno hayo uyaone yamekuhusu wewe, fanya khitabu hiyo Mwenyezi Mungu mubashara, anazungumza na wewe anaposema wa anzalna ilaika alkitaba, tumeteremsha kukuteremshia wewe kitabu cha Qur'ani. Neno wewe, Allah alikuwa anamkhutubia mtume wake Muhammad. Kwa kuwa hivi sasa tuko mimi na wewe, kila mmoja wetu aone, ili wewe Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe moja kwa moja, anakwambia wa anzalna ilaika alkitaba, tumekuteremshia juu lako kitabu, tumekuteremshia Qur'ani bilhaqi, kitabu ambacho kimeshikamana na haki, kitabu ambacho kimeshikamana na ukweli. Musaddiqan lima baina yadaihi, kitabu hiki kimekuja kuyathibitisha na kuyasadikisha yale yaliyotangulia katika vitabu vilivyotangulia kabla ya kitabu hiki cha Qur'ani, minal kutubi, miongoni mwa vitabu mbalimbali. Lakini kitabu hiki cha Qur'ani wa muhaiminan alaihi, hivyo vitabu vingine vyote tegemeo lake na msahihishaji wake ni Qur'ani. Kwa maana lolote lile ambalo litakuwa katika vitabu vilivyotangulia ndani ya Qur'ani ikawa halikuthibitishwa, maana yake neno hilo halikuwamo ndani ya vitabu hivyo, bali wameliongeza kalamu za waandishi Mayahudi na Manaswara. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo muhaiminan alaihi, vitabu vilivyotangulia inaswahihishwa na Qur'ani. Hivyo basi, fahakum bainahum, wahukumu baina ya wale wanaokuja kwako kuleta kesi mbalimbali, bima anzala Allah, kwa hukumu zile ambazo ameziteremsha Allah, kwani hizo ndiyo hukumu. Fahakum bainahum, toa maamuzi baina ya wale ambao wanahitalifiana katika kesi mbalimbali, bima anzala Allah, kwa hukumu ambazo ameziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'i ahwaahum amma jaaka minal haqi. Anakatazwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, usifuate matamanio ya watu. Watu wana matamanio yao, kupitia matamanio yao wametengeneza sharia zao, wametengeneza hukumu zao. Usije ukaziacha hukumu alizoziteremsha Mola wako Subhana kwa kuangalia matamanio ya watu, sheria ambazo zinawapendezesha watu, na pale zinapoonekana kuwang'ata watu zinaweza zikabadilishwa wakati wowote. Sheria hizi zinazotokana na matamanio ya watu hata mara moja usizifuate. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Wa inna anzalna ilaika alkitaba, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, ay wa anzalna ilaika ya Muhammadun alquran, tumekuteremshia Qur'ani biladili, kwa sababu ya kusimamia uadilifu. Kwa sababu ya kusimamia uadilifu.
Qur'ani itakapokuwa ndiyo mahakama, Qur'ani itakapokuwa ndiyo kiongozi, Qur'ani itakapokuwa ndiyo imam, katika eneo hilo utatawala uadilifu. Uadilifu ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameuzungumza katika Suratu Nahli akisema, inna Allaha yaamuru bil adli, Mwenyezi Mungu mtukufu anaamrisha uadilifu. Uadilifu maana yake nini? Kila mwenye haki apate haki yake, ndiyo uadilifu. Uadilifu, kila mwenye haki apate haki yake. Haki ya Mola wetu ni kuabudiwa bila ya kushirikishwa. Kwa hivyo Mungu anaamrisha uadilifu, tumwabudu Allah bila ya kumshirikisha. Lakini kuna haki za watoto wetu, wapate haki zao bila ya kudhulumiwa. Kuna haki za ahali zetu, wapate haki zao bila ya kudhulumiwa. Vile vile waume wapate haki zao kutoka kwa wake zao bila ya kubughudhiwa. Huo ndio uadilifu. Kwa hivyo Allah anaposema inna Allaha yaamuru bil adli, tafsiri fupi kabisa ya uadilifu, kila mwenye haki apate haki yake, asikae katikati mtu ya kuwazuia watu wengine kupata haki yao, wala mtu si kwa mabavu yake wala kwa kutumia mabavu ya aina yoyote akanyang'anya na kupokonya haki ya watu wengine. Mwenyezi Mungu hilo hataki. Ya amuru bil adili, ili haki hiyo ipatikane ni lazima itawalishwe Qur'ani. Isipotawalishwa Qur'ani mahala popote, hata kama patapigiwa kelele pana haki, hapawezi kupatikana haki nje ya Qur'ani. Inna Allaha yaamuru bil adili, Allah anaamrisha watu waishi kwa uadilifu, waishi kwa kuzingatia kila mtu apate anachostahiki. Wal ihsan, lakini Allah pia anaamrisha ihsan. Ihsani nini? Ihsani ni kama ilivyokuja katika nguzo ya tatu ya dini pale aliposema Allah tabaraka wa taala, an ta'budu Allaha kaannaka tarahu. Ihsani ni kumwabudu Allah kama kwamba Allah yuko mbele yako unamuona. Kwa maana hiyo na yeye anakuona. Unajitahidi kufanya vizuri sana ili asije akakulaumu akakwambia umekosea. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, basi angalau act ndani ya moyo wako. Fa innahu yaraka, ona yeye Allah wewe anakuona. Hiyo ndiyo ihsan. Kwa hivyo katika mambo matatu aliyoyaweka pamoja Allah katika aya hiyo, anasema ya amuru bil adili wal ihsani wa itai dhil qurba. Alafu Allah anatuamrisha katika sadaka, katika misaada mbalimbali, uanze kutoa kwa watu wa familia yako, wa itai dhil qurba. Alafu wayanha anil fahshai wal munkar. Wanatuambia wanawazuoni, hii aya ni aya kubwa sana, hii aya ina maana pana sana, hii aya kama kwamba ndiyo imeubeba Uislamu wote kwa kuamrisha hayo mambo manne au matano: ya amuru bil adili wal ihsani wa itai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkar. Dunia yenyewe yote kama itayashika mambo hayo matano, dunia iko salama, dunia iko na amani, dunia iko na maendeleo.
Kwa maana kila anayestahiki haki yake atapata haki yake bila ya kuzungushwa. Tayib, kwa hivyo anzalna ilaika ya Muhammad alquran, tumekuteremshia Qurani biladili, Qurani ikiwa imeambatana na hukumu ya uadilifu, wasidiki, na ukweli, alladhi la raiba fihi, ukweli uliomo ndani ya Qurani haupaswi kufanyiwa shaka yoyote. Qurani imekuja na ukweli, na ukweli uliomo ndani ya Qurani ni haramu kwa Muislamu yoyote kuwa na shaka na ukweli uliokuja ndani ya Qurani. Na atakayekuwa na shaka na ukweli uliokuja na Qurani, huyo imma atakuwa mnafiki au atakuwa kafiri. Lakini Qurani ni kitabu cha kweli, kitabu cha haki. Tayib, anatuelekeza hivi Mwenyezi Mungu, musaddiqan lima baina yadaihi, ameileta Mwenyezi Mungu Qurani hali ya kuwa yenye kuyathibitisha yale yaliyotangulia katika vitabu vilivyotangulia kabla ya Qurani, minal kitabi, minal kitabi kwa maana minal kutubi, kutokana na vitabu mbalimbali. Ai musaddiqan lilkutubi samawiya, imekuja kuvisadikisha na kuvithibitisha vitabu vyenye kunasibika na mbinguni, allati sabakatuhu, vitabu ambavyo vimeitangulia Qur'ani kushuka, wa muhaiminan alaihi, na hivyo vitabu vilivyotangulia Qur'ani ndiyo marejeo yao, kwa maana lolote lililomo ndani ya vitabu hivyo kama halimo ndani ya Qur'ani, hilo litakuwa batil. Kwa sababu gani? Lianna alyahuda, kwa sababu Mayahudi ndani ya kitabu chao cha Taurati na Manaswara ndani ya kitabu chao cha Injili kuna mambo wameyaongeza na kuna mambo wameyapunguza, mpaka Mwenyezi Mungu akatufahamisha kwa kusema kuna watu ambao wametia ndani ya vitabu vyake maneno yasiyokuwa yake, alafu wakasema huwa min indillahi, maneno haya pia yanatoka kwa Mungu, wanawambia wanafunzi wao. Kumbe maneno hayo hayatoki kwa Mungu. Allah anasema fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna, kisha wanasema huwa au hadha min indillahi, haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ole wao watapambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo muhaiminan, hali ya kuwa imekuja hii ije kuwa ni tegemeo alaihi, juu lake, ai muutamanan alaihi wa hakiman. Qur'ani ndiyo muamuzi ala ma qablahu minal kutubi, juu ya yale yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia kabla yake. Imamu Zamakhshari rahmatullahi alaihi anasema Qur'anin raqiba, Qur'ani yeye ndiyo mfuatiliaji, raqiba, mfuatiliaji ala sairil kutubi, inafuatilia vitabu vingine vilivyotangulia. Liannahu yashhadu laha bisihati wathabati, kwa sababu Qur'ani ndiyo inayokuja kutoa ushahidi wa vitabu hivyo vilivyotangulia, bisihati, juu ya kusihi kwake, wathabati, na kuthibiti kwake. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathiri anasema Ismul Muhaimin, jina hili la Muhaimin, yatadhammanu dhalika, linachukua maana hiyo ya kwamba ni tegemeo. Hata Mwenyezi Mungu ni mwenye kutegemewa, katika majina yake ni Muhaimin. Yatadhammanu dhalika fahuwa aminun, kwa hivyo Qur'ani ndiyo amechukua dhamana. Wa shahidun wa hakimun ala kulli kitabin qablahu, juu ya kila kitabu kilichotangulia kabla ya Qur'ani. Jamaa Allahu fihi, amekusanya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu mahasina ma qablahu, mazuri yaliyomo katika vilivyotangulia. Wazadahu, lakini akaizidishia Qur'ani mazuri, minal kamalati, katika mambo ya ukamilifu, ma laisa fi ghairihi, mambo mazuri yaliyomo ndani ya Qur'ani ambayo hayamo katika vitabu vilivyotangulia. Huo ndio uhakika wa Qur'ani. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametupa kitabu hiki kitukufu, anatuambia fahakum bainahum, wewe kiongozi wao Muhammad, simama uwaongoze unaowaongoza, watawale unaowatawala, wahukumu unaowahukumu, bima anzala Allah, kwa mujibu wa hukumu na sheria alizoziteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni viumbe wa Allah, muongozo alioona Allah unatufaa ni Qur'ani, na hukumu alizoona ndiyo saizi yetu Allah kaziweka ndani ya Qur'ani. Hukumu nyingine zote zitakazokuwa ziko nje ya Qur'ani, hizo Qur'ani, hizo hukumu hazina maslahi na mwanadamu. Tunakwenda pamoja. Aifa hukum ya Muhammad baina nnasi, hukumu ewe Muhammad baina ya watu, bima anzala Allahu ilaika fi hadha alkitabi alazim, kwa mujibu wa hukumu alizoziteremsha Allah mtukufu katika hichi kitabu chake kitukufu. Wala tattabi'i ahawaahum, usifuate sheria zilizotungwa kwa matamanio ya watu. Amma jaaka minal haqi, ukaziacha haki zilizokujilia kutoka kwa Allah, eti kwa kuziangalia kuna wataalamu walitengeneza sheria, sheria hizo usizifuate. Ai la tuwafiquhum, usiende sambamba na watu wa dunia. Ala agharadhihimul fasida, na malengo yao, malengo ambayo mbele za Mwenyezi Mungu ni malengo mafisadi, mabovu na mabaya. Adilan, ukakengeuka. Amma jaaka fi hadha alqurani, ukayaacha yale yaliyokujilia katika Qur'ani. Katika suratu Isra Mwenyezi Mungu anasema wa inkadu, kwa hakika makafiri walikaribia Muhammad, liyuftinunaka, kukutihani na kukufitini, anilladhi auhaina ilaika, ulikaribia wewe ufitinike kwa kuacha ile miongozo uliofunuliwa wahai kwako, litaftaria alaina ghairahu, ili utuzushie mambo mengine siyo yale ambayo tumekuletea. Anasema wa idhan, na kama ungeliwafuata watu wa dunia, idhan, kama ungeliwafata watu wa dunia, latakhadhuka khalila, wangelikufanya rafiki mpenzi. Wewe ukiwa Mungu kakupa ilmu, alafu ukitaka upendeze, ishi na watu wa dunia vile wanavyotaka, watakupenda sana. Latakhadhuka khalila. Anaambiwa Bwana Mtume, hawa watu wa dunia, wa inkada, walikaribia, innahu kadu, au ilikurubia, Liyuftinunaka, ili wakufitini wewe, anilladhi auhaina ilaika, wakufitini uwache wahai tuliokuletea, litaftaria alaina ghairahu wa idhan latakhadhuka khalila, wangelikufanya rafiki yao mpenzi. Walaula an thabbatnaka, lau kama sikukupa msimamo na kukuthibitisha, laqad kitta tarkanu ilaihim, ulikaribia kumili katika yale matakwa yao, shay'an qalila, ulikaribia kumili kidogo. Anaambiwa Bwana Mtume namna gani watu wa dunia walivyokuwa na kampeni, walikaribia Bwana Mtume sallam wamuondoshe katika msimamo, kama sikupewa msimamo na Mwenyezi Mungu. Wa idhan, na kama ungeliamua kuacha miongozo na hukumu na sheria tulizokuletea, kama ungeliziacha kwa kuwafata watu wa dunia, la adhaknaka, wallahi tungelikuadhibu, tungelikuonjesha dhiifa alhayati, hapa duniani ungelipata adhabu mara mbili, wa dhiifa almamati, na wakati wa kufa na huko akhera ungelipata nyongeza mara mbili, kwa sababu wewe umebeba dhamana, umepewa muongozo usimame kuitusuru dini ya Allah, badala yake ukaiacha ukenda kuwafata watu wa dunia, ungelipata adhabu mara mbili. Maneno haya anaambiwa Bwana Mtume, maana yake na mtu yoyote aliyopewa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu akaamua Qur'ani hiyo kuihamishia katika mapato ya dunia, kuihamishia katika maisha ya dunia, kuihamishia kuwafurahisha watu wa dunia. Mungu anasema la adhaknaka dhiifa alhayati wa dhiifa almamati, utapata nyongeza mara mbili, kwa sababu wewe Mungu kakupa ilmu yake, kakupa Qur'ani yake, kakupa sheria zake, alafu wewe ukaifanya Qur'ani ni nini? Kingowe cha kujipatia hutamu dunia, mapato ya dunia. Mungu haridhiki katika hilo. Kama kakupa ilmu yake, jipambanue kuwa mtumishi wa Mungu. Maadam kakupa ilmu yake, usiwe mtumishi wa dunia. Dunia ikawa wewe pamoja na ilmu ulionayo unawanyenyekea watu wa dunia badala ya watu wa dunia kukunyenyekea wewe. Tunakwenda pamoja. Wala tattabii ahawaahum amma jaaka minal haqi, ukaacha haki iliyokujilia. Al-Imamu Ibn Kathiri anasema la tansarif anil haqi, usiondoke ukaiacha haki. Popote penye haki baki hapo, hata ikibidi uhai wako utoke hapo. La tasrif anil haqi, usiondoke ukaiacha haki. Alladhi amaraka Allahu bihi, ambayo Mungu amekutaka usimame nayo haki. Ila ahawai haulai, ukenda kwenye matamanio ya watu hawa wa dunia. Minal jahalati ashqiyai, katika watu wajinga, watu wakorofi, usiiache haki ukenda huko. Anaambiwa mwenye Mtume sallama na Mola wake likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, ay likulli ummatin, kila umma katika nyumati zilizotangulia mpaka kufika ummati Muhammad, ja'alna shari'atan, tumeufanyia kila umma sheria ya kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nyumati zote tauhidi ni moja, Lakini sheria kila umma imepewa sheria zake. Ndio maana sisi katika Surati al-Baqara Mungu anatuelekeza tumuombe kwa kusema la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Kwa maana sheria zinatofautiana, lakini ibada ni ya tauhidi ya kumpwekesha Allah. Anasema hivyo Allah, kila umma tumeujaalia kuwa na sheria zake, wa tariqan, tumeufanya kuwa na njia zake, bayinan wadhihan, za wazi kabisa, khasan bitilka lumma, sheria hizo na hukumu hizo zinauhusu umma huo. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyan anatuambia lilyahudi shiraa, Mayahudi wana sheria yao, wa minhaji, na minhaji yao, walinnaswara kadhalika, na mataswara hivyo hivyo. Walmuradu, na makusudio, fil ahkami, katika hizi hukumu tu ndio kila mmoja akapewa zake. Wa amma almu'taqadu, ama kile chenye kuitakidiwa kuabudiwa, fawahidun, ni kimoja, lijamii nnas, kwa watu wote. Nacho ni kipi? Tauhidun wa imanun birrusuli, tauhidi ya kumpwekesha Allah ni moja, imani ya kuamini mitume wote ni moja.